Mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye maoni mbele ya meza duara. Naitwa Mohamed Khelef. Huu ni mwaka 2022 na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inauanza mwaka huu katika hali ambayo haikutarajiwa hapo kabla. Spika Job Ndugai wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kujiuzulu nafasi yake baada ya mtafaruku mkubwa sana baina yake na kiti cha urais kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hali ya kisiasa nchini Tanzania pamoja pia si upande wa watawala peke yake, lakini pia katika upande wa upinzani, baina ya vyama vya upinzani, ndiyo mada kuu leo hii katika maoni mbele ya meza ya duara. Naitwa Mohamed Khelef na hapa naungana kwa njia ya simu na wenzetu wachambuzi kutoka nchini Tanzania. Kutoka Zanzibar ni Bwana Awadhi Ali Said, kutoka Dar es Salaam ni Bwana Bob Chacha Wangwe, Bwana Said Miraji Abdallah na Sweetbert Kuba Junior wanaungana nasi hapa kwa ajili ya kuichambua hali ilivyo nchini Tanzania. Naam, Bwana Said Miraji, karibu sana na tuanze na wewe. Hivyo ndivyo ilivyotokezea. Spika Job Ndugai hatimaye ameamua kuachia nafasi ya uspika kwa ambayo ametokezea. Je, mchafukoge wa kisiasa umeanza Tanzania?
Bila shaka hii inaonekana kama ni mwanzo mpya, na kitendo cha yeye kujiuzulu labda pengine ni kutaka kunusuru hayo majaliwa ya siasa za Tanzania kuingia kwenye migogoro hasa kwa chama kinachotawala. Na mimi niseme kwamba kitendo alichokifanya Ndugai cha leo cha kujiuzulu kinaweza kuwa ni kitendo kimoja kizuri, kwa sababu nilikuwa naangalia kwamba Ndugai asingejiuzulu mwenyewe, kwa sababu Ndugai alisema maneno yakakera, rais akamjibu, na majibu ya rais yalikuja baada ya Job Ndugai kuomba radhi, lakini rais kama vile ilionekana hakuikubali radhi ya Job Ndugai, na tukaanza kuona ile mfumo kama ulivyokuwa wa zamani wa chama kimoja, mwenyeviti wa mikoa, mara wanakuja sijui umoja wa vijana, wanakuja nani, wote wanamtia shinikizo la kujiuzulu. Kwa hivyo kama asingejiuzulu mbeleni tungekutana na tatizo kubwa sana, kwa sababu ingebidi watafute njia ya kisheria na kikanuni za bunge kumuondoa. Na kama ingekuwa hivyo, unajiuliza, je, wabunge kama wangelikataa azimio la kumuondoa akabaki, Majaliwa yangelikuwaje kwa mihimili hii miwili? Kwa hivyo anaposema kwamba ni kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maslahi mapana ya chama chake, mimi nakubaliana na yeye kwamba hapo ameangalia mbali zaidi.
Naam, asante Bwana Said Miraji. Awadhi Ali Saidi, je, huoni kwamba kwa kuchukua hatua ambayo amechukua Job Ndugai amethibitisha kile ambacho wachambuzi wengi wa kisiasa husema kwamba tangu hapo hakuna mihimili miwili wala mitatu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kuna muhimili mmoja mkubwa ambao ni urais, mihimili mingine ni matawi yake, na matawi yakikosana na mizizi na shina hupogonyoka yenyewe.
Ni sahihi. Kwanza hii kujiuzulu sio utamaduni uliopo katika siasa za Tanzania. Kila unayesikia amejiuzulu ni kwamba ameelemewa na amelazimika, lakini ule utamaduni hasa wa ridhaa ya kujiuzulu, kama ni kuchukua ile dhima ya kisiasa kama vile tunavyoona kwa wenzetu, hilo jambo huku kwetu sio la kawaida sana. Ukitizama hizo historia za kujiuzulu, ukizifuatilia, hukuti kitu ile kujiuzulu kwa maana kwamba ni ridhaa, lakini yoyote itakavyokuwa huko, lakini wimbi lilimuelemea zito kubwa sana, na kila mmoja alikuwa anajua tu hii ni kitu kilichotegemewa na lakini sio kitu kibaya katika uwanja wa kisiasa, kwa sababu uwanja wa kisiasa unataka mchaka mchaka. Uwanja wa kisiasa wa kweli ambao unategemewa ulete tija, ulete mafanikio, ulete maendeleo, ulete mgongano wa kifikra, hauwezi kuwa umedumaa. Unatakiwa uwe ni uwanja kuwa una mchaka mchaka. Mambo kama haya yawe ni ya kawaida, lakini ninachosema mimi ni kwamba yawe yana mambo kama haya yanakuwa katiba ndio inaakisi mambo kama haya. Kwa mfano leo ingependeza tungeona kwamba ni kweli tuna mihimili yenye nguvu sawa, mihimili yenye madaraka sawa, mihimili yenye majukumu sawa, kila mmoja na eneo lake, lakini kutokana na mpambano wa hoja pengine haya ndio yamejiri. Lakini tukiziangalia hivi sasa, hizi tunaziangalia ni siasa za chama, hizi ni siasa za chama 100%. Hakuna suala la manufaa ya taifa, manufaa ya nini, ni suala la siasa za ndani ya chama.
Na ndio nikasema kwamba kama alivyosema yeye mwenyewe, unajua alipozungumzia habari ya mikopo, watu wengi kwanza walishtuka, kwa sababu mikopo yeye, utamaduni wa mikopo yeye hana uhalali tena, leo anausimamia kuupinga. Lakini hata kama mabadiliko yalilazimisha afanye hivyo, hata kama yalilazimisha afanye hivyo, lakini akazungumzia siasa za vyama kwamba mwaka 2025, na rais naye akazungumza kwamba hii ni homa tu, ni stress ya 2025 hawa, na pia akasema, akafichua kwamba watu hata kuwepo mimi wali question, na akasema tutabadilisha baraza hili ili kuhakikisha kwamba waliokuwa hawashughuliki na maendeleo wamefocus zaidi na mambo ya uchaguzi wa 2025, nitawaachia wafanye kazi hiyo. Kwa hivyo unaona ni fukuto ndani ya chama, na mafukuto ndani ya chama kweli yanaweza yakawa yanatija katika jamii yetu, na hasa chama kama ambacho ni chama tawala. Lakini mimi hamu yangu kubwa ni kwamba tufike wakati tuwe na katiba ambayo inaakisi uwanja ambao matukio kama haya yawe ni matukio sio ya kuleta sokomoko, ya kuleta mchafukoge, ya kuleta mivutano. Hiyo ndio siasa zinavyokwenda. Mtu anaona jambo hakuwafikiana nalo, kwa uradhi kabisa anajiuzuru, ndio siasa. Lakini sisi tunafika wakati mpaka mtu ameelemewa vibaya sana. Kwa hivyo kwa ufupi niseme kwamba safari tunayo, lakini matukio kama haya tutafika wakati Tanzania na sisi hasa heri tukawa na katiba ambayo uwanja wa kisiasa unakuwa, kwa sababu siasa ina ladha yake. Kama mfano Uingereza, yule nani waziri mkuu wakati wa ile kura ya maoni ya kujitoa, yeye alisimamia kwamba Cameron alisimamia kwamba tusijitoe, akaenda kampeni tusijitoe, lakini kwenye kura ya maoni watu wakaamua tujitoe.
Cameron.
Tukio lile tu nikasema, sasa mimi ninalolisimamia wananchi hawakuliwafiki, mna uhalali gani tena hapa kuendelea? Ni waziri mkuu na hakuna tatizo lolote. Lakini ladha ya siasa ilikwisha badilika na akaamua kuachia ngazi. Kwa hivyo siasa ina kanuni zake, siasa ina utamaduni wake.
Na.